Kuna tofauti gani kati ya mtumishi na mfanyakazi? Karibu sana.
Mtumishi unamaanisha mtumishi wa aina ipi? Kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi mtu ambaye anafanya kazi sehemu fulani, au unamaanisha mtumishi gani?
Mtu anaposema mtumishi, yani unaelewaje?
Yaani naelewa kwamba mtumishi kuna namna nyingi za utumishi.
Sidhani kama hawana mishahara wale, kwa sababu wanafanya kazi hawana mkataba,
Watumishi wa Mungu hawana mishahara, hawako kwenye system.
hawako kwenye system.
Yes, hii ni Super Brand Spark Saturday, tukiwa tunatoa update mbalimbali, news za hapa na pale, tukiwa location namna gani. Hii ni Super Brand. Yes. Nimekutana na wadau wa nguvu kabisa kinagaubaga.
Si muongo bwana, mpaka kwamba
Leo vipi?
Shwari shwari, kiongozi.
napigia simu hapa ishafeli.
Jina lako naitwa nani?
Naitwa Deus Madulu,
Kutoka wapi?
niko hapa hapa Buhigwe.
Okay. Kiongozi hapo sogea.
Naitwa Ayubu Dismas.
Ayubu Dismas.
Yeah.
Kiongozi, sogea basi tuongee chapo. Hivi kuna tofauti gani kati ya mtumishi na mfanyakazi? Karibu sana.
Mtumishi unamaanisha mtumishi wa aina ipi? Kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi mtu ambaye anafanya kazi sehemu fulani, au unamaanisha mtumishi gani?
Mtu anaposema mtumishi, yani unaelewaje?
Yaani naelewa kwamba mtumishi kuna namna nyingi za utumishi. Kuna mtumishi kijakazi wa mtu fulani, kuna mtumishi kijakazi wa sehemu fulani, kuna mtumishi wa Mungu pia naye tunaita mtumishi. Au ulimaanisha mtumishi wa aina gani ambaye unataka kupatia majibu hapa?
Okay, mfanyakazi unaelewaje?
Mfanyakazi ni mtu anayefanya kazi sehemu fulani continuous au kwa siku husika. Ila kama mfanyakazi ni mfanyakazi tu, ina maana kwamba hata wewe nikikukuta hapa umefanya kazi zaidi ya siku moja, na maana kwamba wewe tayari ni mfanyakazi wa maeneo hayo.
Kwa hata kama ni mkulima ni mfanyakazi.
Kazi ni kazi, haijalishi unafanya kazi. Kila kazi inamaanisha kwamba unafanya kazi ili upate chochote kitu, haijalishi ni kazi gani unayofanya. Ila kazi ni kazi kama kawaida. Ina maana kwamba kama utafanya kazi sehemu fulani kwa ajili ya kitu fulani, ina maana kwamba tayari wewe ni mfanyakazi wa eneo hilo.
Mbona huwa anasema kwamba mimi wala sio mfanyakazi? Mtu akisema hivyo kwamba mimi sio mfanyakazi, anamaanisha nini?
Mimi sio mfanyakazi, ina maana kwamba huyo sasa sio, yani ina maana kwamba ameichukua hiyo mfanyakazi, ina maana kwamba anawaza kwamba sasa mfanyakazi, ina maana kwamba anamaanisha kwamba yeye sio mfanyakazi, kwa sababu watu wamekariri kwamba mfanyakazi ni yule mtu ambaye yupo kwenye system kwa ajili ya kufanya kazi fulani ili kulipwa malipo kwa ajili ya kazi ile pale, especially wale watu wanaodili na mambo ya, kwa mfano ni mwalimu au mfanyakazi wa mazingira mengine. Lakini kwa jinsi jamii inavyoelewa kwamba mfanyakazi ni mtu aliyesomea kitu fulani na kwa ajili na anafanya hicho kitu kwa ajili ya kulipwa, ndio watu wamezoea namna hiyo. Lakini mfanyakazi, mimi kwa jinsi ninavyofahamu, mfanyakazi ni mtu yeyote anayefanya kazi sehemu fulani kwa ajili ya kitu fulani. Hivyo
Kwa maana yake watu huwa wanasemaga kwamba wale wafanyakazi walioajiriwa na serikali ndio watumishi. Kumbe maana yake hata kama ni mkulima ni mtumishi.
utumishi ni utumishi tu, haijalishi unatumikia wapi. Yaani ina kwamba mtumishi ni neno ambalo linatoka kwenye neno tumika. Kokote unakotumika tayari wewe ni mtumishi wa huko. Ndio maana tunaamini kwamba kuna mtumishi wa shetani, kuna mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi wa serikali, wote wao ni utumishi. Na maana kwamba ni kitu ambacho umekibeba kwa ajili ya kutumikia na kukiabudu na kufuata taratibu zote ambacho hicho kitu kinataka. Tayari wewe ni mtumishi wa hicho kitu.
Kwa na mfanyakazi ni sawa sawa mtumishi.
Mfanyakazi ndio mtumishi pia, kwa sababu kutumika na kufanya kazi, na kwamba kazi ndio inakufanya utumike sehemu husika.
Kiongozi tuko na viongozi wengine. Unaelewaje maana ya mtumishi?
Kwa mimi jinsi ninavyoelewa maana ya mtumishi. Mtumishi, hili neno lipo kwenye makundi mawili. Kuna mtumishi wa Mungu na kuna mtumishi anayefanya kazi sehemu fulani. Hawa watu wanatofautiana kwa sababu gani? Mtumishi aidha ni mtu ambaye anafanya kazi hana ujira, au anafanya kazi ana ujira. Mfano mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anafanya kazi lakini wakati mwingine hana ujira, ni kazi ya kujitolea. Lakini mtumishi mwingine
Hawana mishahara.
sidhani kama wana mishahara, hawana mishahara wale, kwa sababu wanafanya kazi hawana mkataba,
Watumishi wa Mungu hawana mishahara. Hawako kwenye system.
hawako kwenye system. Lakini mtumishi anayefanya kazi ambaye yuko kwenye system ni yule ambaye analipwa nini? Mshahara, ana posho, pengine unakuta na gari ambayo anatembelea, amepewa hiki, amepewa kitu. Huyo ndio tunasema ni mtumishi, kwa sababu anafanya kitu huko anategemea nini? Malipo.
Na mfanyakazi.
Mfanyakazi ni mtu yote yule anafanya kazi, anaingiza kipato. Pengine ameenda kufanya kazi, ameokota, nimeokota makopo hapo, ameenda kazini kwa sababu ameokota yale makopo, ameenda kuuza, amepata nini?
Hela.
Wewe ni mfanyakazi na yeye.
Ni mfanyakazi, ni mtu yoyote ambaye anafanya kitu anaingiza kipato.
Kuna watu huwa wanasema kwamba mimi bwana sina hela, mimi sio mfanyakazi. Mtu akisema hivyo, hiyo kauli anamaanisha nini?
Huyo anayesema hivyo, kwa mimi jinsi ninavyoweza kusema ni kwamba ni kukosea katika kutamka.
Unamtafsiri vipi?
Lakini mfanyakazi ni mtu yeyote ambaye anajishughulisha na shughuli fulani kwa ajili ya kupata nini? Kupata posho.